Huo ni upuuzi. Huo hata sikubaliani, naona ni ujinga na ni utoto. Na ndipo hapo umejipeleka hadhi yako ya mke ukawa chini kabisa. Ndio siku hata ukizungumza ndani ya nyumba unapata matusi yale hayana heshima. Utanambia nini wewe? Ulikuja kwangu ulikuwa hujui hata kwenye kuvaa chupi na kuvalisha wavaa boksa zangu. Yani mwanamke tujichukueni kwanza, jiulize mwanamke ni mwanamke aina gani?
Mama, si ndo mahaba hayo?
Ngoja twende, ngoja twende kidogo.
Lakini mama, Mbona mama hutaki avae shati mwenyewe?
Ngoja nikwambie.
Atajulikanaje pale nje yeye ndiye mke wa
Selemani.
Ama kiatu kama hichi cha
Yeri?
Ati sifa.
Yeri. Ngoja mama, hebu Yeri nyosha huu mguu. Hichi kiatu kiko style, kiko fashion hichi. Kinaeka sasa hivi mimi na mume wangu tunavaa size moja. Hii by the way iko fashion.
Haiwezekani.
Ameivaa leo, mimi kesho nikienda sokoni, nikienda chamani mwenyewe napigilia kiatu cha mume wangu. Kuna shida gani? Tukwenda kanisani tumeambiwa two become one.
Ngoja nikwambie. Wacha Yeah, si kiatu Kadzo, tusifike huko kote.
Kwa hivyo kiatu chake ni changu. Ah, mama, two become one inamaanisha
Two become one ni busara zile mnapatiana, si sawa? Na ni mkiwa hivyo moja kwa moja Kadzo tulete hii, wewe unamheshimu mume wako na usipite mpaka kuvaa nguo zake. Sisi maumbile yetu ni tofauti na nyinyi. Sasa leo hii mimi navaa boksa mume wangu labda mwembamba mwembamba mwenyewe na mashingapo na ya sasa yaongezwa mpaka boksa juu huko yaongezwa maskonzi. Haya, ushavaa hiyo boksa mume watakaivalie wapi?
Sawa.